Sawa, ni mara yako ya kwanza kuleta misaada kwa watoto au umekuwa ukifanya hivi mara kwa mara?
Actually hiyo ni kama daily routine yangu na sio kwa kituo hiki tu peke yake, huwa nafanya hivi kila Disemba na tayari nishatembelea baadhi ya vituo kama Fuleb Kalebu ambayo iko Buza. So for this time nimekuja hapa, ni sehemu ya maisha yangu kwa sababu pia na kampeni yangu ambayo napenda kusema wake up them, yani waamshe. Ya, ni sehemu ya maisha yangu na Mungu akinijalia nafanya, na nashukuru Mungu nimebahatika hata kuwa inspire na wengine kupitia mimi. Yes.
Okay, sawa sawa. Wewe ni nini ambacho kinakusukuma zaidi kufanya charity kama hizi?
Nafikiri tu ni moyo ambao nimejaliwa, sio kwamba nina kitu kikubwa sana kwamba labda mimi ni tajiri, hapana. Lakini kuna wakati huwa namwambia Mungu, mimi ni nani mpaka nimekuwa hivi? Mimi ni nani mpaka nimekuwa hapa? So nikifikiria hivyo naona kuna watu ambao wanahitaji na wangetamani kufika hapa nilipo mimi leo. That's why nafanya hivi.
Okay.
Yes.
So unaambiaje watu ambao wamekuwa hawafanyi mambo kama haya?
Nataka tu nitoe rai kwamba watu wafikirie kwamba kuna watu ambao wako nje na wanatamani kufanya vitu, kufurahi, kuwa kama binadamu wengine. Ni vizuri kufanya vitu kama hivi endapo unapata at least nafasi kidogo tu ya kujumuika na watoto kama hao. Tunasema watoto wenye uhitaji kwa sababu hawa sio tu yatima bali ni watoto wenye uhitaji. Kama umejaribu kufuatilia kidogo hapo historia yao, sio kwamba hawa ni watoto ambao hawana baba na mama, lakini pia wapo watoto ambao wamepitia unyanyasaji wa kijinsia kama vile kubakwa na mambo mengine. So ukitokea mtu kama hivi unakuja, at least wanapata amani, wanapata hope.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Asante, shukrani sana.
Okay, poa.
Umekuwa ni utaratibu wako kuja kuleta misaada kwa watoto. Umeona eh? Ni nini zaidi ambacho huwa kinakusukuma?
Hiyo ni kawaida yangu kumshukuru Mungu kwa staili hiyo, kwa sababu anajua Mungu alikonitoa. Ila mwaka huu nimeona mwaka wangu wa kuzaliwa isiwe tabu, niweze kula pamoja na watoto yatima.
Okay. So imekuwa ni kama utaratibu wako kila kinapofika kipindi cha wewe.
Cha birthday yangu nakula na watoto wasiojiweza.
Okay. Basi ishapita au bado?
Bado siku kama tatu nitakuwa nishatimiza.
Eh? Sawa sawa. Kwa nini hukufanya siku yenyewe ile ukaamua kufanya leo kabla?
Siku yenyewe naona itakuwa busy sana, kwa hiyo nikaona nianze kwanza nifanye kwanza hivi, afu siku yenyewe nifanye mambo mengine.
Itakuwa busy. Okay. Sawa sawa. Kuna kingine labda cha kumalizia?
Kingine namshukuru Mungu kwa kila hatua anayofikia. Pia naomba kama watu wengine ambao wanaweza wakatoa chochote kile, tukashirikiana pamoja kuwasaidia hawa watoto wenye uhitaji. Hawa watoto wanahitaji vitu vingi sana, kama pale alivyosema mama anahitaji bima. Kama mtu utahitaji pia kuja, tutatajia namba ya simu, utaweza kuja kuwaona. Pia nashukuru kwa wateja wangu wote wanaotoa ushirikiano na mimi, wamenifikisha hapa nilipo. Jamani, sio mimi peke yangu, wateja wangu wamenipa sapoti kubwa sana. Pia namshukuru Mungu kwa nafasi alionipa ya kuweza kufikiria pia kuja hapa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.